Mimi Abdallah Hamisi Ulega naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa ujenzi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni hafla ya uteuzi wa mabalozi, mawaziri na naibu waziri iliyofanyika Tunguu, Ikulu ndogo Zanzibar. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi hao kufanya majukumu yao vizuri ili Tanzania izidi kukua kiuchumi.
Shughuli hii ya ubadilishaji ni kwa nia tu ya kuongeza ufanisi ndani ya serikali. Ombi langu kwenu mlio hapa na mnaokwenda kwenye maeneo mapya, najua mlijijenga vizuri kwenye mawizara yenu mliokuwepo, na wengine mmebadilishwa kwenda wizara zingine, lakini serikali ni ile ile, sheria ni zile zile, majukumu tu yanabadilika. Naomba mkawatumie ipasavyo mnaowakuta kule, makatibu wakuu na wataalamu mnaowakuta kule.
Nao mawaziri, manaibu waziri na mabalozi wamesema watahakikisha wanatekeleza majukumu yao vizuri ili kuondoa changamoto hizo na kushirikiana na wadau mbalimbali ili Tanzania kuinua kiuchumi.
Mkubwa na kwa heshima kubwa sana nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuweza kunipatia wizara hii ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Ni kweli kama ulivyosema, ni jukumu kubwa kwa sababu muungano ndio msingi wa nchi yetu. Ili Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama unavyojua imeundwa na zilizokuwa nchi mbili.
Tafadhali Alhaj Ulega, Mzee Ulega, na kuomba huku mbele.
Kwa hiyo ndio chochote kinachofanyika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania msingi wake ndio huo.
Mzee Ulega, tafadhali karibu huku mbele.
Kwa hiyo tuna kila sababu kuhakikisha kwamba muungano wetu unaendelea kudumu na kuimarika. Kwa mimi nitakachofanya ni kwenda kwanza kuendeleza pale ambapo watangulizi wangu wamefikia, lakini kuwa nitakutana pale na wataalamu na watu mbalimbali, na hususan ni Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye ndiyo mwenye wizara hii. Nitakaa naye niweze kupata miongozo yake na maelekezo yake katika kuhakikisha kwamba natekeleza majukumu yangu ili nitimize matarajio ya Mheshimiwa Rais.
Swala lingine.
Rais wetu amefungua mipaka ya nchi yetu. Tumepata masoko mengi ya nyama nje ya nchi yetu, lakini hata ndani ya nchi yetu bado soko ni kubwa, lakini bado hatujaweza kulitosheleza soko hilo. Sasa mimi nakwenda na wenzangu ambao nitawakuta wizarani. Jukumu letu ni kuhakikisha masoko haya ambayo yanatafutwa tunaweza kuyatosheleza. Hatuwezi kuyatosheleza kama bado tutakuwa tunafuga kikawaida kama ambavyo tumezoea kimazoea. Lazima tufuge kibiashara. Tunafuga mifugo yetu hii ambayo ni ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, lakini tunakwenda kufuga na samaki pia. Maana sasa hivi tunakwenda katika ufugaji pia wa keji wa samaki zetu, lakini kuhakikisha wavuvi haramu wanakuwa pia watuogope kidogo, ili watuache tunufaike na rasilimali asili ambayo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu ya mito yetu pamoja na bahari yetu, ili tuwanufaishe Watanzania. Tunafahamu ni sekta ambayo inaajiri Watanzania wengi. Kwa ni jukumu langu mimi na wenzangu nitakao wakuta wizarani, wenzangu walinitangulia, ili tuweze kuondokea alikoishia Mheshimiwa Ulega, na sisi tuweke mawazo yetu mapya jinsi gani ya kufikia matamanio na matarajio ya Mheshimiwa Rais katika sekta hii ya mifugo, na tunakwenda kuongeza mchango wa sekta ya mifugo na uvuvi kwenye pato la taifa.
Kumbushe kwamba nchi zote duniani tunategemea jeshi la polisi katika kutuhakikishia usalama wetu, amani yetu na usalama wa sisi kama raia pamoja na mali zetu. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania tuamini jeshi letu na tuwape ushirikiano. Ni waombe wa Tanzania tushirikiane katika kuhakikisha tunalinda tunu ya amani yetu na usalama wetu kama ambavyo tumekuwa miaka yote. Changamoto na tuhuma dhidi ya jeshi la polisi nikiri zimekuwepo kwa sababu mimi ni sehemu ya jamii hii ya Watanzania, na ndio maana Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko ili atupe changamoto hizi tuweze kujipanga upya kama serikali na kuzifanyia kazi. Lakini kikubwa ni ombe wa Tanzania tushirikiane. Nchi zote, serikali zote hapa duniani Zinategemea jeshi la polisi katika kuhakikisha usalama wetu kama raia pamoja na mali zetu unalindwa na jeshi la polisi. Na ninachoomba ni ushirikiano, tushirikiane na jeshi letu. Changamoto ambazo zipo, sisi ni serikali sikivu, tumezichukua tukazifanyie kazi ili kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa ya salama na amani.
Kama ilivyo wizara yoyote ile, marekebisho na maboresho ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo amesema Mheshimiwa Rais tuende kushirikiana na watendaji tutakao wakuta ili tuweze kuboresha. Kwa hiyo nini tutakwenda kufanya? Nikifika Profesa Kabudi atanikabidhi ofisi. Akishanikabidhi ofisi, nitakaa na katibu mkuu Eliakim Maswi na watendaji wote, watanipa muongozo kwamba nini ni nini, nini kipo wapi. Baada ya hapo na mimi ndipo niweze kusema tunaweza tukafanya nini ili kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ameyatoa leo kwa uthabiti kabisa hapa Tunguu Zanzibar.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.